Karibu tena mtazamaji kwenye makala ya Teknohama Jumatatu hii. Fred Moturi alifululiza hadi katika shule ya vulana ya St Joseph Rapogi huko Migori na kupata fursa ya kuwapata vijana ambao waliovumbua teknolojia ya kusuluhisha masuala ya malipo ya ada mbalimbali shuleni.
Uvumbuzi wa wanafunzi hawa wa shule ya St Joseph's Rapogi ulikuwa miongoni mwa mawasilisho yaliyoibuka tano bora katika maonyesho ya sayansi na uhandisi yaliyofanyika katika shule ya sekondari ya Kibabii miezi mitatu iliyopita.
Lengo kuu na azma yetu ya kuja na projekti hii ni kusaidia Wakenya kutuma pesa katika miktadha mbalimbali, kwa mfano kwa wanafunzi. Katika sistemu za sasa ambazo watu hutumia kutuma pesa, hakuna nafasi ambayo wanafunzi wamepewa katika sistemu hizo.
Waliambia KTN News makala ya Teknohama kilichowapa kichocheo kwenye uvumbuzi huu.
Sababu unapata kuwa walimu wengine ukiwatumia pesa, unapata mwalimu anadondoa kiasi, anampatia mwanafunzi kiasi, ama ampatii mwanafunzi wake kabisa.
Na hapa wanatuelezea jinsi uvumbuzi wao unavyofanya kazi wakitumia teknolojia na programu za Microsoft baada ya mteja kuipokea kwenye simu yake kupitia mtandao wa Google Play Store.
Basi mzazi akitaka kumtumia mwanafunzi wake pesa ambayo mwanafunzi huyo alijirejista siku ambayo aliingia shule hiyo, alijisajili katika shule hiyo. Sasa mzazi atabofya kidude hicho.
Programu hii inaweza kuwekwa katika kompyuta, jambo ambalo ni tofauti na mitandao ya kutuma pesa.
That is because the system we improved from using Access Database Management to Visual Basic. But you get maybe learning the programming languages, it is tougher for maybe students in school because this is out of syllabus topic. So you just have to force yourself and maybe manage your time well.
Baada ya kuweka programu hii kwa kupitia mtandao wa intaneti kwenye kompyuta au simu, mtumiaji atalazimika kujiandikisha kabla ya kujumuishwa mtandaoni, na rekodi zote huwekwa kwa siri mno na usimamizi wa shule.
Sababu mzazi anaweza kuwa na wanafunzi kutoka shule tofauti tofauti, lakini sasa tukitaka kutofautisha shule hizo lazima tukuwe na kodi ambayo inaweza tofautisha shule tofauti tofauti, ambayo kodi hiyo haifai kufanana na shule yote ile.
Kwa mfano, ikiwa muuzaji wa vyakula shuleni anahitaji kujiandikisha, anapaswa kuwa anafahamika shuleni humo kama muuzaji halali katika rekodi za shule.
Some parents do send quite a lot of money to the students, which make them forget about the academic work they are doing. So we wanted a way through a computerized program to manage the amount of money that students can use within a period of time.
Na kwa wanafunzi wa kidato cha kwanza wanapojiunga na shule hii, majina yao, nambari ya kuingia shuleni na darasa lao huandikishwa mtandaoni na akaunti zao mpya kutengenezwa.
That is why I link with this Innovation Institute called Zalego, which promised that they can invite the boys during holidays or when they are through with Form 4, so that they can get more support in terms of software and hardware.
Kila mwanafunzi hapa ana akaunti ambayo ina nambari yake ya siri, na utaratibu huu pia hutumika na walimu, wauzaji na wafanyikazi shuleni.
Strength of the system is that it is easy to implement the idea, but there is lack of time for the students to do much on the project based on the program, academic program that we have in school.
Na kama njia moja ya kuzingatia uwazi, wanafunzi wamegawanywa kwa misingi ya walimu na wanafunzi, na pesa zote zinazotumwa zinapaswa kupokelewa katika akaunti ya shule kupitia kwa ofisi ya mhasibu.
As a STEM school, to encourage innovation in our students, we have put a lot of emphasis in the study of mathematics, science, technology, and engineering. And our performance in KCSE attests to this because we always excel in the sciences.
Na la kuvutia mno ni jinsi wamewezesha mtandao huo kutumia lugha ya Kiingereza, Kiswahili, Kikuyu na Dholuo, huku wakiendelea kuboresha mtandao huo ili kuwa na lugha zaidi ya 20.
Sasa tuliamua kuja na programu ambayo itakuwa na lugha tofauti tofauti, ambazo lugha hizo nitakuwa lugha mama asilia za Kenya, ambazo mteja wetu atakuwa anatumia kama mfano haelewi Kiswahili ama Kizungu, ili kutuma pesa mahali atakapo.
Pia katika mtandao huu ipo sehemu ya wanafunzi wanao hiari ya kuwachangia wengine ambao hawajiwezi, na pia ipo sehemu ya kuwanasa watapeli.
Pia vile vile hiyo pesa ambayo inapotea, tulifikiria mbona hiyo pesa isitumike kusaidia maskini. Hiyo ndiyo lengo kuu na hiyo ndio ilichotunasa kabisa. Tukakuja na project hii tukaamua kuita Unitransfer kwa lugha ya Kimombo.
Njia hii wanafunzi hao wanaamini itazika katika kaburi la sahau mienendo ya wazazi kutuma pesa kupitia simu za walimu na kwa wakati mwingine kupelekea pesa hizo kupotea.
We'll just adjust. We don't want to see any cases of people conning other people. We don't want to see any cases of maybe mishandling, mismanagement of money and maybe sending money to an unintended user.
Wanafunzi hawa wanaamini ikiwa watapewa nguvu zaidi za kuendeleza uvumbuzi huu wataweza kuleta mabadiliko katika mifumo ya usimamizi wa fedha nchini.
Unitransfer itatumika kutuma pesa kwa watu wazima.
Shule hii ya Rapogi ni mojawapo ya shule zilizosajiliwa nchini na Wizara ya Elimu kama kituo cha sayansi, hesabu na uhandisi. Wanafunzi hapa wanaimani kuwa teknolojia, sayansi na ugunduzi utapelekea wao kufanikisha ndoto yao ya ubunifu na uvumbuzi. Fred Muturi, KTN News, makala ya Teknohama, shule ya Rapogi, kaunti ya Migori.